Yombo, unanitukana?
We mama naye jiheshimu. Yaani usitumie uzee wako kupatia fursa. Mimi sina kosa, njia ni kubwa hivyo. Unalazimisha kupita kushoto ili weje? Pita kulia uende huko. Uchawi tu mama, mtu mzima una watoto mpaka wana wajukuu, unalazimisha kupita kushoto. Kama sio uchawi ni nini? Pita kulia uende.
Yombo, unanikosea sana. Mimi ni kama mama yako.
Sina mama mchawi mimi, nitakilazi. Usizani na kuogopa, ushazoea kuloga waloge hao hao. Hii namba mpya mama, hii namba tasa haigawanyiki kwa namba yoyote. Fanya unachokitaka.
Kwa hiyo tunashindana.
Usitumie kauli ya kushindana, mimi sishindani na wazee. Kama wewe unapaa, mimi natambaa. Ukipita juu napita chini. Kama wanakuogopa ni hao hao, haunishitui. Kama nyie uchawi mnatengeneza, sisi kwetu uchawi tumeupanda, tunakula kama mihogo. Asubuhi chai, mchana tunachemsha, usiku tunatafuna.
Mme wangu una mdomo sana. Ona sasa umeenda kumtukana yule mama. Unamjua vizuri kweli?
Awe namjua, awe simjui, mimi silogeki. Kwanza mchawi akae mjini, wachawi wote wanaishi vijijini. Mchawi anakaa mjini, huu ni mchawi au mpiga mabiti?
Mume wangu, muda mwingine funika kombe mwanaharamu apite. Kaombe msamaha, yule mama sio mtu mzuri, bado nakupenda mme wangu, kajishushe.
Nijishushe wapi? Kujishusha huko kwio, kujishusha wichi, kujishusha weya. Sijishushi wapi wala wapi, na sijafanya chochote. Yule mama mbona mchumba tu, siendi kufanya msamaha wala siendi kufanya chochote.
Utakuja kujutia maamuzi yako.
Mbona kama unampigia plomo kakulipa au?
Sawa, na nyamaza, siongei tena.
Ebu kade chakula kapike tule bwana, mimi nasikia njaa. Na hizo nguo kwenye mashine zitoe, zitakuwa zimesha takata, zitoe, zipige pasi. Nasikia njaa hapa, nimekaa mambo ya uchawi tu. Wewe ndio utakuja kuwa mchawi na wewe miwani yako.
Yaani nimekutana na Yombo kanitukana na hajaomba msamaha. Hivi anijua mimi ni nani kweli? Watu wengine kupotezana tu muda. Achana yule Yombo ni kichaa, hana akili hata moja. Muache, tunaamua tu kumwacha. Ni kweli na ni sawa hana akili, ila anatakiwa kufundishwa adabu kidogo ili siku nyingine awe na heshima. Kivipi? Nitakuonesha.
Mke wangu, mimi naondoka hapa. Naenda kazini kule kule kazini. Rahisi kule nitaala kule kule kwa sababu nina siku mbili sijaenda. Na yule namjua bosi wangu alivyokuwa na kilanga. Ataenda kunipigia makelele kama anadai figo. Kwa mimi naondoka hapa. Kama ni hela ya matumizi nimekuachia hapo, utatumia kesho na kesho kutwa. Kama siporudi nikirudi basi ngoja nikuongezee.
Sawa, ila kuwa makini. Mimi nilikuwa subiria wewe na hamu we. Yaani wewe jana likuwa wapi? Juzi likuwa wapi? Mimi naajili wewe nakuja kazini kama kwako, ng'ombe na mbuzi nilishe nani? Chakula pike nani na mimi ajili wewe?
Ujue Muhindi, muda mwingine toa salamu kwanza. Ukifa huwezi jua atakuzika nani. Na unavyoniambia ng'ombe na mbuzi sijui alishe nani, wewe ulishinda kuwapa kidogo majani. Ungekatika mikono ungewapa majani.
Yaani mimi shike majani na wakati mimi naajili wewe. Sasa mimi na wewe nani fanya kazi hapa? Na koma kuniambia mimi eti mimi nilishe ng'ombe na mbuzi. Nataka nikwambie wewe, hii nyumba ni yangu au ni yako? Au baba yako ambia wewe nenda kakae jini, mimi kuna nyumba nasomba tofali, nenda kakae bure. Nisikilize, koma mimi kunaambia mwanzo na mwisho, kunaambia mimi eti nilishe ng'ombe na mbuzi.
Aya Sandeo, nimekuelewa. Kwa hiyo nikaendelee na kazi.
Nani Sandeo?
Wewe Muhindi uchwala, basi. Basi sunilisheti.
Usiku wa leo lazima nimfundishe adabu. Kivipi? Lazima nimpeleke kuzimu akasalimie ndugu jamaa na marafiki.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomo yazidi kuongezeka mjini kwa sababu ya ubinafsi. Acha kuwa mbinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Ayikusumbua, mlambe kofi. Ayikwambia kwa nini unanilamba kofi? Mwambie Yombo kaniambia. Mshenzi huyo.